Ya upinzani nchini Kenya.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Issa Mohamud ametangaza msako mkubwa ambao uliofanikisha kurejeshwa kwa zaidi ya simu za mkononi 500, zaidi ya kompyuta 20 pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki katika mwezi wa Aprili 2026 pekee. Kama anavyoripoti mwanahabari Lennox Sengre, operesheni zinazowalenga waporaji na wauzaji wa bidhaa ambazo zimeibwa katikati mwa jiji pia zilisababisha kupatikana kwa bastola bandia.
Makao makuu ya polisi kaunti ya Nairobi siku ya Ijumaa yaligeuka kuwa kinaya cha maonyesho ya mali zilizoibwa, huku makumi ya simu za mkononi zikiwa miongoni mwa zilizowasilishwa hadharani. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Issa Mohamud alithibitisha kuwa hadi kufikia sasa washukiwa 84 wamekamatwa kuhusiana na kesi za ujambazi katika operesheni inayoendelea ya mwezi mzima.
Arrested several suspects who are before court and others who are still in custody. The latest ones, we are still processing them and they will go to court.
Katika msako huo, polisi walirejesha simu za mkononi 538, kompyuta 24 na chaja 20 za pikipiki za umeme.
We were able to recover 24 laptops, 1 TV, there are 20 electric chargers, These motorcycle electric chargers. One costs 20,000 shillings. So we have recovered 20, which was either robbed or stolen.
Washukiwa kadhaa wanaodaiwa kuhusika kwa kupokea na kuuza tena simu zilizoibwa pia walikamatwa katika maeneo mbalimbali Nairobi.
We have also 24 boxes for repackaging the telephone. You know, when they steal one mobile, then they repackage it to look new again, so that it has a resale value. So we're also dealing with the receivers. We have arrested a number of receivers and we have charged them before court.
Nairobi inaendelea kukumbwa na ongezeko la matukio ya uporaji wa simu, huku maeneo mengi yakiripoti kuongezeka kwa ukosefu wa usalama unaohusishwa na makundi ya uhalifu. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za